Ambayo ameionyesha kwenye michezo ya ligi. Na unajua JKT wamesifika kuwa na safu bora ya ulinzi inaongozwa na Edson Katanga pamoja na Wilson Nangu, hao ndo walinzi wa kati. Lakini ukifuatilia ni klabu ambayo imepata sana sare za bila kufungana msimu huu. Walikuwa wanaangushwa na safu yao ya ushambuliaji ambayo ilikuwa haina makali, lakini ukija kwenye namna wanavyojilinda walikuwa bora. Wametoka sare ya bila kufungana na Azam FC, wametoka sare ya bila kufungana na Yanga na ukiangalia namna ambavyo timu ilikuwa imara, huwezi kuondoa mchango wa goalkeeper Yakubu Selemani. Lakini ni goalkeeper ambaye ameaminika mpaka kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Ukiachana na michuano ya CHAN,
Kamweka benchi Manula. Manula kakaa benchi kwa ajili yake.
ukiachana na michuano ya CHAN, amedaka kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco ambao tulifungwa 2-0 ile kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye anakuja vizuri kiukweli kwa namna ambavyo anacheza, lakini changamoto yake Yakubu ni footwork.
Ah, okay.
Unajua sasa hivi magolkipa wengi wanaanza kutoka kwenye goalkeeper kudaka tu. Goalkeeper unatakiwa uwe na uwezo wa kuanzisha mipira. Jana nilikuwa naangalia mechi ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Kaizer Chiefs. Kuna mpira ambao Cupido mlinzi wa kati wa Mamelodi Sundowns, unajua ile kuna goalkeeper anakupa mpira beki wewe ndo uanzishe. Mabeki anatoka nyuma, anaanza mbali, anapiga mpira mrefu kwenda mbele. Lakini sasa Cupido alichokifanya jana, yeye goalkeeper akamtengea mpira hivi abutue, lakini Cupido akaanzisha mpira akampa goalkeeper pale pale ndani ya 18, kampa Ronwen Williams.
Abutue.
Williams ndo anaanza kuanzisha mpira kutafuta wachezaji wengine kutoa pasi. Shida ya Yakubu Selemani ni footwork yake. Ni goalkeeper ambaye ukirudisha mpira kwake beki unakuwa na wasiwasi. Kuna muda hata kwenye national team Dickson Job alimrudishia mpira mechi ile dhidi ya Burkina Faso. Mpira wa kwanza ulikuwa una mashaka namna ambavyo aliureceive, ikataka kumletea shida. Lakini ukiangalia namna ambavyo anafanya saves, namna ambavyo anajiposition yeye kama goalkeeper, namna ambavyo anaongea na wachezaji wenzake akiwa ndani ya uwanja, vyote viko perfect. Changamoto yake tu ni footwork. Kwa hiyo ni goalkeeper mzuri kwa level ya JKT. Naamini ni mchezaji mkubwa kwao au ni mchezaji muhimu sana kwao.
Unamaanisha kwa level ya Simba sio mchezaji muhimu, sio mchezaji mzuri kwao?
Kwa level ya Simba naamini atawasumbua, atawapa tabu.
Eh? Mikono sita ile inakuja hivi.
Namna ambavyo Simba wanacheza. Kamara, kitu ambacho kinampa sana credit ni namna ambavyo ana uwezo mkubwa wa kuanzisha mipira, namna ambavyo sometimes wachezaji wanaweza wakawa wametingwa kule mbele, wamebanwa, itabidi waanze upya mashambulizi moja kwa moja, wanarudi kwa goalkeeper wao Kamara, ambaye Kamara akipata mpira yeye kwanza anakuwa hajakabwa, ana receive vizuri, anaanza kuangalia sehemu ipi ambapo anatakiwa kupiga pasi. Kwa hiyo mimi sina shaka na uwezo wa Yakubu golini, yani kama majukumu mama ya goalkeeper kuzuia mpira usiingie golini, kwangu hilo sina shida.
Mikononi.
Tanzania kuna washambuliaji wengi ila wafungaji wachache. Miongoni mwao Sowah ni miongoni mwa wafungaji.
Wafungaji. Okay.
Yes, washambuliaji wako wengi wengi, si kila timu unasikia ina mshambuliaji au washambuliaji.
Sio mshambuliaji, ina safu ya ushambuliaji.
Sasa kwenye ligi yetu specifically ukiangalia kuna washambuliaji wengi, wafungaji wachache. Sowah anaingia kwenye kundi la wafungaji. Maana washambuliaji kila timu zina washambuliaji, ila sio wote wana uwezo wa kufunga. Jonathan Sowah ni miongoni mwa washambuliaji ambao wana uwezo wa kufunga. Na ndio maana mimi nimemtemu yeye kama mfungaji. Unajua, ukiangalia katika uhalisia, mimi ubora wa Jonathan Sowah siupimi kwa sababu anafunga pre-season. Yaani Jonathan Sowah wote hapa tumemwona ameingia kwenye ligi very late, kwenye dirisha dogo, lakini impact alokuja kuileta kwenye ligi wote tunakubaliana ilikuwa outstanding. Na mwangalia hata kwenye mechi za FA alivyoisaidia Singida kuingia fainali, unapata majibu kwamba Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri. Mimi kwangu naamini Jonathan Sowah kuna ubora ataenda kuongeza kwenye eneo la ushambuliaji la Simba, kwa sababu yeye tayari ni mchezaji anayequalify kuitwa mfungaji.
Jonathan Sowah yeye hana mechi rasmi, hana mechi ya kirafiki. Yeye once amepata nafasi atafunga tu. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaniaminisha Jonathan Sowah na uwezo wa kwenda kuiongezea ubora safu ya ushambuliaji ya Simba ni aina yake ya uchezaji. Unajua kuna washambuliaji wengine ambao sio wataalamu, yani sio mateknisha, ni ukimpa mpira alafu ana mita kama 20 25 mbele kulifesi goli la wapinzani inakuwa mtihani kidogo. Yeye anatamani mipira yote mdumbukizia luke vichwa agombania afunge papatu papatu. Jonathan Sowah ni aina wale wafungaji ambao unaweza toka mpa mita 25 ana beki mmoja au wawili, anachekecha hapo na anaenda anaweka. Sasa huyo ndio mchezaji ambaye Simba ilikuwa inamhitaji kwa muda mrefu. Aina ya mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kujulikana, anaisaidia timu wakati wa kushambulia, lakini end product yake ni kufunga. Yaani juhudi za Jonathan Sowah zisiishie kwenye kutengeneza goli na kufanya mikimbio ya ushambuliaji. Jukumu la mwisho ni kufunga, na Jonathan Sowah kwenye hilo ameonekana hana kipengele. Mimi naamini kasi yake Jonathan Sowah, uwezo wake wa kupiga chenga, uwezo wa kukokota mpira vizuri ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya awe ni mshambuliaji ama mfungaji tishio, na namtabiria makubwa msimu unaoanza 2025-26, na nafasi yeye ya kwenda kufanya vizuri tofauti na kile alichokifanya msimu uliopita akiwa na Singida Black Stars.
Sawa. Bwana, kutamatika kwa kambi ya Simba.